Wakati maswali yanazidi kuwa mengi kwenye vichwa vya Watanzania, ndugu zangu kutokea Kenya, lakini pia bila kusahau UG Uganda, kwa kitu ambacho kinaendelea kupitia peji ya bidada Tanasha Donna. Sisi kama Gossip Unlocked tunakupromise kwamba dakika chache zinazokuja tutarudi tena kukutolea fumbo na jitihada pia za kuweza kuzungumza na bibia Tanasha Donna juu ya kitu ambacho kinaendelea bado zinafanyika. So stay tuned, endelea kuwa karibu na Gossip Unlocked. Sasa hivi ukipita kwenye mitandao ya kijamii utakutana na hili jambo hapa, lakini Gossip Unlocked tunakupa ufafanuzi zaidi ya kitu ambacho kinaendelea kupitia huko kwenye kurasa za mitandao. So kazi yetu kama ambavyo tumekupromise ni kuhakikisha unafahamu moja baada ya jingine. Ndugu zetu kutokea Kenya pia mnatakiwa kufahamu kwamba bibi Tanasha Donna pamoja na ukubwa ambao yuko nao, lakini pia amekuwa na mambo mengi ambayo yanaendelea kwenye maisha yake. Sasa kwa kitu kikubwa ambacho kimefanyika ni ua jeusi hapa. Kama utapita sehemu tofauti tofauti utaona Tanasha leo anazungumziwa sana, basi ujue tu kwamba ni mambo ya ua jeusi na maswali yamekuwa mengi ile kinoma noma. Nadhani wewe si mgeni na unakumbuka kitu ambacho alikiandika Zari the Boss Lady. Kuna time Zari the Boss Lady aliposti ua jeusi likaleta maneno. Baadhi ya celebrities pia kutokea hapa Tanzania washawahi kufanya hivyo pia, waliposti ua jeusi. Nakumbuka Hamisa pia amewahi kuposti. Alafu hii kitu imekuwa kwa upande sana wanasib Diamond Platnumz. Bwana, maswali yamekuwa mengi sana. Before sijakwambia ni nini kinaendelea, nataka ujue pia kwamba nina wanangu kibao kina Rose Joel wameniambia pia kutokea Zanzibar unaipata vizuri kabisa Gossip Unlocked, yani bila chenga umekuwa una enjoy kinoma noma na news zetu kutokea hapa mjengoni DSM Gossip Unlocked headquarters. So endelea kufuatilia chama la wana Gossip Unlocked kwa sababu hatutaki upate shida kabisa. Kaa nyumbani alafu kila kitu kitakuwa mwake mwake, au vipi bwana? Lakini pia bila kumsahau mwanangu Hamida Ngitu, au vipi Hamida Ngitu, see you mwanangu, bila kukusahau Rose Rose pia uliniambia unaipata vizuri kabisa Gossip Unlocked kutokea Poland huko, pia unaenjoy ukiwa umetulia kabisa bila shida na unapata mambo yako vizuri kabisa. So sasa hivi kitu kizito ambacho kinaendelea na kiko mezani pia hapa Gossip Unlocked ni kuhusiana na hii issue ya bibie Tanasha Donna baada ya kuchukua maamuzi ya kutupostia ua jeusi. Unajua ua jeusi linamaanisha nini? Make sure pia unaandika chochote hapo chini. Sehemu ambayo unaweza kuniandikia chochote ni hapo down imeandikwa comment. Una click, una open, then unaandika maoni yako kuja kwetu hapa Gossip Unlocked. Kuna maandishi mekundu pia pembeni yako, unaruhusiwa kusubscribe ili mradi wewe wa kwanza kabisa. Kuna washikaji zangu mnasema nachelewa sana kupata habari za Gossip Unlocked kwa sababu tu huja subscribe hapo kwenye maandishi mekundu, lakini pia huja turn on notification kengele. Yani ukisubscribe pembeni itakuja kengele, unaishi nayo kinoma noma, afu tunaenda sawa mjini. So make sure pia unafanya hivyo kwa sababu ndio njia nyepesi kabisa ya wewe kwa kwanza na kuyapata mazuri kutokea kwetu mjengoni. Nataka nikwambie kwa nini Tanasha Donna akaposti ua jeusi, na nimekwambia pia kwamba tunaendelea kufanya jitihada pia za kuweza kupata kiundani kitu ambacho kinaendelea. Je, yaliyomo yamo bibie, na kitu ambacho umetuandikia ni kweli tunayoyasikia mtaani au vipi? Mpo wanangu ambao pia mnasema kwamba hili huwa limepostiwa kwa sababu hii ni dedication kwenda kwa Diamond Platnumz, yani ni ujumbe kwenda kwa Diamond Platnumz. Sasa Diamond Platnumz kafanyaje? Na si tunajua waliachana kitambo, hapo ndo utajua ujui. Alafu moja kati ya kitu kingine ambacho pia nimeona watu wengi mnakilalamikia ni kwa sababu nafikiri kuna time Gossip Unlocked tulikuambia kwamba Tanasha Donna yuko na mahusiano yake mengine ambayo hakupenda kuyaweka hadharani. Baadaye ni kama ni alikuwa ni mahusiano kama ya one week hivi, baadaye alikuja akafunguka kwamba yeye ni single girl, na hicho kipindi pia Platnumz pia mwenyewe Diamond alifunguka kwamba yeye yuko single, na kukawa kuna kuconnect dot hapo, kwa sababu Tanasha pia alitakiwa aje Tanzania, kukawa na maswali mengi sana kutoka kwa Wananzengo kwamba itakuwaje na nini, lakini mwisho wa siku tuliona kwamba hakukuwa na mahusiano. Sasa za chini chini wako watu wanadai kwamba kuna mahusiano ambayo Tanasha Donna yuko nayo ambayo ni mwanaume mwingine, lakini pia wako watu ambao wanaamini kwamba mahusiano yake yeye Na Diamond Platnumz hajafa. So this time ambapo ameposti ua jeusi ndio time ambayo mahusiano yanakwenda kuvunjika. Sasa kama nilivyokuambia kwamba Gossip Unlocked tuko hapa, na maana ya mwanamke yoyote kukupostia ua jeusi wewe anamaanisha kwamba kama mna mahusiano basi hapo ndo waga yanakuaga mwisho, unajua. Sasa watu wanajiuliza amepostia nani na hii inaenda kwa nani, na watu wengi tumekuwa tunajua kwamba bibie hana mahusiano yoyote na mtu yoyote mpaka sasa hivi, lakini ufahamu kwamba maana ili ua jeusi ni kwamba tumefika mwisho, yani hii ndo mwisho mwanangu. Big up to you. Unaniandikia Rose Rose pia kwamba unafuatilia kinoma noma, salamu zako ziwafikie, na ukasema pia much love and ciao pia. Thank you sana Rose Rose kutokea Poland. Nafikiri uliniambia unatokea Poland, kama nimechapia pia utani correct, lakini nakumbuka kitu kama hicho hapo. So na enjoy pia vile ambavyo unafanya kupitia chama la wana GOSSIP Gossip Unlock na wanangu wengine kibao, Rose Joel pia kutokea Zanzibar, na kubali kile ambacho wanakifanya kunako Kipaza from plus 255 Tanzania. Mimi wananiita Samba, narudi soon as possible as I tell you. Nimekwambia pia narudi mwanangu, so hakikisha unakuwa connected. Thank you, see you.